Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Marekani imeshambulia boti takribani 7 za Irani huko Hormuz. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Zaki Digital, endelea kusubscribe, kulike na kushare kila aina ya tukio la kimataifa. Operesheni hiyo ni sehemu ya mpango wa Marekani unaoitwa Project Freedom, ambao huu kwa mujibu wa Rais Trump unalenga kusaidia meli zilizokwama pamoja na wafanyakazi wake baharini ili kuondoka salama katika mlango bahari wa Hormuz. Wakati wa mahojiano yake na Fox News, alieleza kwamba Iran itafutwa kabisa duniani ikiwa itashambulia meli za Marekani wakati wa operesheni hiyo. Akabainisha kwamba Iran imekuwa rahisi zaidi kushawishika katika mazungumzo ya amani, huku akisisitiza kuwa Marekani ina uwezo mkubwa zaidi wa kijeshi kuliko Iran. Kauli za Trump zinakuja baada ya kuandika kwenye Truth Social kwamba majeshi ya Marekani yalishambulia boti 7 ndogo za Iran kama sehemu ya operesheni ya kufungua njia mlango bahari wa Hormuz. Marekani pia ikabainisha imedungua droni pamoja na makombora ya Iran. Rais huyo wa Marekani alitangaza operesheni ya Project Freedom siku ya Jumatatu akidai kwamba Marekani iliombwa na nchi mbalimbali duniani kusaidia kuachilia meli za kibiashara zilizokuwa zimekwama katika mlango bahari. Katika hili, rais wa Marekani yeye mtanabaisho wake mkubwa ni kwamba wanataka watoe mwongozo kwamba meli ambazo zimekwama baada ya Iran kufunga mlango bahari wa Hormuz. Taarifa kutoka kwa kamanda mkuu wa jeshi la Iran alibainisha jeshi lolote la kigeni ambalo litajaribu kukaribia mlango bahari wa Hormuz itashambuliwa. Meja Jenerali Ali Abdullahi alibainisha kwamba kupita salama kwa meli katika mlango huo bahari lazima uwe katika ushirikiano na Iran wakati wowote. Meli takribani 2,000 na mabaharia takribani 200,000 wamekwama eneo la Ghuba tangu kuanza kwa vita nchini Iran. Hii ni kulingana na shirika la kimataifa la bahari ambayo hudhibiti safari za meli. Kumekuwa na hofu kuhusu mabaharia hawa kukosa bidhaa muhimu ambayo inaathiri afya yao kimwili lakini hata kisaikolojia. Hata hivyo, Trump hakueleza jinsi meli hizo zitakavyoweza kuondoka baada ya kuzuiwa, huku akitishia kutumia nguvu zaidi. Kituo kikuu cha kuendesha operesheni za kijeshi cha Marekani kilitangaza kwamba manuari za kivita zenye makombora zaidi ya ndege 100 za ardhini pamoja na baharini, mifumo isiyo na rubani ya nyanja mbalimbali na wanajeshi takriban 15,000 watatumika katika operesheni hiyo. Katika mkutano na waandishi wa habari, kamanda wa CENTCOM amebainisha baadhi ya helikopta za kivita zilitumika kuzamisha boti za Iran zilizokuwa zikilenga meli za kiraia.